Huyu Mr. Right anakuja, je, atakubali kutumwa gengeni? Hii ni hello Mr. Right, tumkaribishe, pigeni makofi Mr. Right number 2.
Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
Makofi. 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 Yeah, makofi.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Safi, sogea hapo. Mr. Right, karibu sana kwenye stage ya Mr. Right.
Hamna kitu.
Umependeza sana na kule kuna daktari, huku kuna Dotto Magari. Dotto Magari wa kwanza alikuja hapa alipewa maua yake. Nataka kabla warembo hawajafanya uchaguzi wao, na wewe upate maua yako kutoka kwa Dotto Magari. Dotto Magari, pita na Mr. Right.
Mdogo wangu umependeza sana, umeshaini. Warembo ndo kama unavyoona wamekuelewa. Hilo buti lako tusifanye hivyo la Kifaransa hilo. Koti ni binzari kama kakako Dotto Magari, umekuifa bodi nini, handsome boy, dogo mtu wa mazoezi, kijinzi kimekubana safi. Yaani mule mule imeenda hiyo. Ndio wanapopendaga warembo. Wewe umepita mdogo wangu, wewe una shida.
Pigeni makofi, pigeni makofi Mr. Right number 1.
Balaa hilo.
Okay, so bro, karibu. Mbele yako hapo warembo 17, itakuwa hiyo 18 kwa sababu kuna mmoja alitangulia na ameondoka na Miss Right wake, sio? So wewe ni nani ambaye una wish, ambaye una hisi huyu atakufaa na kuwa Miss Right wako? Kwa kumwangalia tu, umekwisha muona. Anaangalia kwa uzuri kabisa Mr. Right. Yes. Aha. Fresh, eh? Safi. Sasa naomba this time, kwa sababu Joanna umempigia fanyia figisu, njoo mnongoneze udada hapa. Njoo mnongoneze Lulu. Mnongoneze Lulu. Fresh. Mr. Right, njoo simame hapa. Mpigeni makofi Mr. Right number 2. Yes. Bwana wamefanya fitna, imebidi tu na wao wapate. Imebidi tu niombe, naombe akawanongoneze wao wafurahi. Si ndio eh?
Tuone sasa jambo lao litakwenda sahihi.
Tuone sasa. Ladies, you know what to do. Mnajua kile ambacho mnatakiwa kufanya. Yeye amewaona, amekwisha mchagua kwake, na nyinyi mmemuona. Uchaguzi wenu unakwenda kama ifuatavyo. Ngapi hiyo? 3, 2.
3, 2, 1.
Aha.
Hayawi hayawi.
Yamekuwa.
Rupia.
Yaani kama unavyomuona Rupia ni kama vile anasema mimi leo siondoki. Yaani sikai hapa.
Ana jambo lake.
Lazima niondoke leo.
Lakini nikimwangalia Mr. Right number 2 na Mr. Right number 1 hawapishani sana. Ni kama mule mule hivi.
Yes. Yeah. Lakini ukimwangalia kidogo Mr.
Mionekano yao eh?
Right kidogo mwembamba. Ehe. Ana uchebe.
Ila leo wanakuja watu.
Ana uchebe wanakuja wapi?
Leo vitu vya moto umeviona eh?
Leo vitu ni vizuri. Vitu ni vya hatari. New arrive.
Mbali na sifa za Dotto Magari, lakini kweli leo wamekuja watu.
New arrive. Leo ni new arrive.
Nikimwangalia Tina kama anajikaza hivi. Kwa nini? Hebu zungumza naye Tina. Kwa nini hajawasha taa? Naona kabisa na vitu vyake anajikaza. Vipi?
Tina. Mambo.
Poa.
Vipi?
Safi.
Hujaelewa uchebe Mr. Right vipi toka ameingia? Unaonaje? Eh? Umeshtuka?
Nilistuka kidogo, lakini kwa upande wangu
Ehe. Kwa tutegemee taa, tusitegemee taa.
bado. Ngoja kwanza tuone mbele yake, naweza ukategemea taa.
Okay.
Vivian pamoja na Rupia ndo wapo kwenye line kwa sasa, na twende tuangalie profile ya kwanza Mr. Right. Pengine naweza kumleta Tina kwenye line. Here we go.
Oh yes.
Kwa majina naitwa Hassan Maumba. Mimi ni mzaliwa wa Tanga Muheza, nina umri wa miaka 27 na kwa sasa naishi Dar es Salaam Kurasini. Elimu yangu nimesoma mpaka diploma na kwa sasa najihusisha na swala zima la utalii. Mimi ni tour guide. Na lakini hapo awali niliwahi kuwa mwanamitindo ambaye niliwahi kushinda tuzo ya Afrika Mashariki kama mwanamitindo bora mwaka 2022.
Kabila gani?
Mimi Mbondei.
Mbondei. Ah, tuwa nyumbani.
Msamba mwenzangu huyo.
Ah, naomba uni hug.
Basi unamtaka wewe. Mwache bwana.
Wala simtaki. Mtu wa nyumbani kwetu kabisa. Ni Mbondei Sheikh.
Muongo. Acha uongo.
Mbondei.
Mtu wa Tanga Muheza.
Wewe mtu wa Morogoro kina moja yako.
Karibu sana na nakuhakikishia hapa lazima utapata mpenzi.
Nashukuru, nashukuru.
Hasani bwana, unaonekana umejaliwa utu na utulivu. Mashallah.
Nashukuru sana.
Kumbusha jina lako?
Na kuombea upate wifi hapa.
Hassan naitwa.
Hassan. Okay, Hassan, hiyo ndio profile yake. Na ni mbuga gani ama hifadhi gani ambayo wewe unafanya kazi zako za tour guide?
Mimi nafanya kazi chini ya kampuni, kwa hiyo mbuga yoyote ambayo tunapokea mgeni atapenda kwenda. Sidhani kama naruhusiwa kutaja jina la kampuni, lakini kampuni iko Arusha.
Okay.
Okay.
Sawa. Okay. Bwana Hassan, hongera sana na warembo wamekusikia. Pasi na kupoteza muda, nikiwa naangalia usoni naona kama wanachelewa chelewa. Tina, I see you. I see you.
Venosa.
Angalia hii hapa. 3, 2, 1.
3, 2, 1.
Tina amekaza.
Ila Garabini nikikwambia, ukisikiliza vizuri profile ya kwanza ya Mr. Right imeshiba, imenona. Ni mkaka ambaye anaanza maisha yake, lakini pia tayari anajitosheleza. Ni mkaka ambaye yuko vizuri, yuko smart, lakini pia anajitegemea. Nadhani pia ukimwangalia nadhani ana hofu ya Mungu. Kwa hiyo wadada, ladies,
Hello.
naomba msogelee Jacqueline muulize jamani. Arua hapa makombo vipi? Unaona kuna kombo hapo?
Anaogopa labda akiwa na wazungu kule jamaa atapotelea nje ya nchi. Mtoto Tanga mwenzako huyo. Wewe vipi, mbona hata ushtuki?
Nilivyomuona ilikuwa ni washe. Ila Rupia akanambia niachie, na mimi nina huruma. Ikabidi nimwachie. Si unajua sisi wa Tanga tumejaliwa uungwana. Ya, nikamwachia.
Okay.
Ila nitafurahi Mr.
Kuna teamwork.
Right akimchagua Rupia, maana kanifanya nizime taa.
Okay. Kumbe kuna teamwork inafanyika. Eti ni kweli? Ni kweli?
Hapana.
Unamkataa tena?
Kama umemwelewa, mwashie tu taa.
Asijifanye kwamba ile anakuonea huruma nini, si ndio?
Jacqueline, usiende na upepo wa Rupia. Yaani wewe kama umemuelewa Mr. Right washa taa, usijifanye.
Kaniambia hivi, wa kwanza nilitaka niwache. Kaniambia, huyu kama nimemuelewa. Sasa nikashangaa baadaye akazima. Sawa. Wa pili ukaingia, akafanya Jacqueline. Nikamwambia ngoja nikuachie. Sasa nashangaa anasema mie hajaniambia. Tungechuana nimemwonea huruma.
Sasa amejitoa, anasemaje? Kama kupambana mpambane wote. Washa taa.
Kwa nini unajitoa kwenye pambano?
Washa taa.
Wanawake wa Tanga mjajaliwa hivyo.
Anataka nimuulize.
Haya, muulize, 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 muulize.
Tupambane?
Fresh.
Sawa, tutapambana.
Bane.
Aya.
Tutapambana.
Tapambana. Basi naomba nihesabu tena.
Sawa.
Naomba nihesabu tena.
3, 2, 1.
3, 2, 1.
Ho!
We.
Ila kuna mtu kaondoka. Tumepoteza mtu.
Nani kaondoka tena jamani?
Tumempoteza mtu. Tumempoteza mtu.
Vivian au ni nani?
Vivian.
Abe,
Kwa nini umesema taa?
Vipi?
siwezi kumgombania, namsubiria wa kwangu.
Kwa nini?
Namsubiria wa kwangu atakaye.
Sasa kwako utamsubiri lini hapa?
Kwa kwako ambaye utakuwa umemtengeneza wewe peke yako.
Hey.
Hawezi kunichagua, tayari wameshasema kwamba
Kwa hiyo kuingia
Umemwogopa Vivian?
Kaogopa mpambano.
Jackie ni tishio kwako?
Hapa hatugombani Vivian, anachagua mwenyewe. Kugombania yule ambaye mpo wote kwenye mahusiano, alafu kila mtu anavuta kwake.
Ndio.
Inaweza ikawa hajanitaka mimi akakuchagua wewe. Hatugombani mpenzi wangu.
Jackie rudi.
Vivian, fanya mpango.
Amini Vivian rudi.
Rudi, acha mambo yako.
Rudi.
Usije, wewe ni mtoto wa kike.
Kwa nini hujiamini Vivian?
Kujiamini ni muhimu. Pambania unachokipenda.
Jiamini. Jiamini, usimwogope Jackie.
Mwanamke kujiamini.
Labda uniambie kama hajakuvutia.
No, aliwasha taa niliposema mara pili ili Jackie aingie, yeye ndo amezima taa. Vivian, rudi.
Kuna sababu nyingine ambayo imekufanya uzime taa tofauti na hiyo ya kusema kugombania?
hapana.
Basi washa taa.
Ni hiyo tu. Washa taa.
Washa taa.
Washa taa. Makofi, makofi, makofi. Vivian is back. Okay, bro, una kitu. Una kitu. Na pengine wengine wamezima taa hivi sasa, wanaingia baadaye kwenye mtanange. Sasa moja kwa moja tukaangalie profile ya pili ambayo hii inatuambia kwa nini Mr. Right yupo single.
Tuliwahi kuwa karibu sana kipindi ambacho niko hapa Dar es Salaam, lakini mara baada ya kupata kazi ikabidi nimwache ili niweze kwenda Arusha kwa ajili ya majukumu ya kazi. Na nafikiri mimi baada ya kufika kule Arusha Kidogo mawasiliano yetu yakaanza kupungua, ule ukaribu ambao ulikuwa mwanzo ukawa umepungua tofauti na mwanzo, na nilijaribu sana kuwasiliana naye mara kwa mara, lakini kutokana na umbali kidogo kuna vitu vilikuwa havikai sawa. Niliwahi kuzungumza naye siku moja, nikamshauri au kumuomba kama akipata muda aweze kuja Arusha, lakini kwake ikawa mtihani. Na nafikiri siku moja kuna rafiki yangu mmoja wa karibu sana ambaye anaishi Dar es Salaam aliwahi kunipigia simu na kuniuliza kama bado niko na mahusiano na huyo mwanamke ambaye nimeachana naye kwa sasa hivi. Akaniuliza hivi bado uko naye mtu fulani? Akaniambia, nikamwambia ndio, bado tunawasiliana, japo mimi sasa hivi niko Arusha, nimemwacha Dar es Salaam. Akaniambia mbona kama sasa hivi tunamuona yuko karibu sana na kijana hapa jirani, kwa sababu huyo rafiki yangu alikuwa kama jirani yake na huyo binti hapo. Sasa nikawa nikijaribu kuwasiliana naye kumuuliza kwa nini sasa hivi mawasiliano yamepungua na nasikia stories za hapa na pale kwamba uko na mtu mwingine, na makubaliano yetu ilikuwa aweze kunisubiria mpaka mimi nitakapomaliza majukumu yangu ya kazi huko Arusha kurudi Dar es Salaam. Sasa yeye cha kujitetea kikubwa alikuwa nadhani kwamba mimi kule Arusha sikwenda kwa hiyo kazi ya masuala ya utalii, pengine nimeenda kwenye kazi zingine, starehe za wanawake na kitu kama hicho. Nikamwambia hapana, kwa sababu kule Arusha sisi muda mwingi sana tukawa tunashinda maporini, tunahangaika na wazungu na vitu kama hivyo. Lakini nikaja kujihakikishia siku moja, kuna dada yangu niliwahi kumpa hiyo kazi ya kumfuatilia. Yule dada yangu akaja kugundua kwamba licha tu kuwa ana mahusiano na mtu mwingine, mpaka wakafika stage sasa wakawa wanaishi pamoja. Lakini katika muda huo wote mimi bado nikawa nawasiliana naye, nikimuuliza vitu kama hivyo akawa anakataa. Sasa Mungu si athumani, kuna kampuni yetu ambayo ilifunguliwa branch huku Dar es Salaam, kwa hiyo nikapata nafasi ya kurudi Dar es Salaam ili kuja kuwa kama supervisor, yani msimamizi wa hiyo kampuni huku Dar es Salaam, bila yeye kumpa taarifa. Kwa bahati mbaya zaidi nikajaribu kufuatilia alipokuwa anakaa mwanzo, nikaambiwa amehama, na kuna siku nikawahi kwenda kwa hiyo sehemu ambapo nimeelekezwa anapoishi na huyo jamaa, nikamkuta. Lakini nashukuru Mungu, siku hiyo Mungu alimpa uvumilivu mkubwa sana. Wala sikumtamkia chochote kibaya, nikachukulia tu kama ni changamoto za kimaisha, na nikamwambia tu kama ulitaka kuendelea na mahusiano yako mengine ungeniambia, kwa sababu pia mimi nilienda Arusha sikujua kama nitapata kazi kule, na vile vile sikujua kama nitakaa kwa muda ule. Ni vizuri tu angeniambia kama hawezi kuvumilia muda wote ambao mimi niko kule. Mimi nafikiri ningemruhusu kwa sababu najua yeye ni binadamu na pengine kuna vitu ambavyo nilikuwa simpatii kwa kipindi niko kule. Kwa basi tukawa tumeachana hivyo tu, na kwa sasa ninapozungumza niko single, na nashukuru Mungu kuna rafiki yangu mmoja akaniambia, bwana, kuna show moja inaitwa Mr. Right, unaweza ukaenda ukajionea mwenyewe ukakutana na watu tofauti ambao wenye changamoto kama zako, na vile vile unaweza ukabahatika kupata mwenza ambaye anaweza kuvumilia na akakupenda kulingana na kazi ambazo unazozifanya.
Pole sana sana, na upo kwenye stage ya Mr. Right, yamkini ukampata yule ambaye ni sahihi kwa ajili yako.
Nashukuru sana.
Nachoona hapa ni kwamba long distance relationship ndio ambayo imemgharimu Bwana Hassan.
Oh yes.
Na wewe Lulu ni mmoja kati ya watu ambao huamini mahusiano ya distance, si ndio?
Kwa kweli sio mwaminifu sana na mahusiano ambayo yakiwa mbali kidogo. Japokuwa naamini.
Shida inakuwa ni nini?
Inategemea na mawasiliano ambayo mko nayo.
Yeah.
Mkiwa na mawasiliano ya ukaribu inakuwa ni rahisi, lakini mkiwa na mawasiliano ambayo yakiwa ni hafifu yanaleta kidogo imani mbaya. Unapoanza kuwa na imani mbaya juu ya mtu wako, inaanza kuleta hata vishawishi kati ya mahusiano yenu. Kwa hiyo inategemea na nyinyi jinsi mlivyoitengeneza na ilivyokuwa, japokuwa kuna watu ambao wanaweza. Kila mtu ana nafsi yake. Binafsi yangu ni kitu ambacho huwa sikipendelei sana mahusiano tukiwa mbali.
Au pengine ni yale mahitaji yako, wakati mwingine unakuwa unahitaji, kuna mahitaji ya kihali na kimwili na that. Pengine anaweza akawa anachangia, si ndio? Kuna long distance relationship unakosa hiyo.
Maybe sina uhakika.
Hauna uhakika kuna hilo? Doctor, unaniangusha? Kweli? Sema bwana.
Siwezi.
Alright, so hiyo ni profile ya mwisho ya Mr. Right akitujuza kwa nini yupo single, long distance relationship. Yeah, Vivian.
Jackie, Rupia wako tayari kukaa kwenye distance relationship, lakini of course yuko da.
Lakini sasa hivi amesema amehamia Dar es Salaam. Yes. Okay, na ni muda gani toka umeachana na mpenzi wako?
Ikitokea labda sababu sana
Ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 9.
Okay, mwaka jana mwezi wa 9, na maana mpaka sasa hivi inawezekana ni
September last year.
Mwaka mmoja almost.
almost mwezi wa 11 hivi.
September last year.
Yes.
Basi fresh, haina noma. Tuhesabu, si ndio?
Oh yeah.
Ama Doto una cha kuchangia hapo?
Tuhesabu.
Hamna, yuko vizuri tu.
Okay. Kwa hiyo tuhesabu.
Yuko vizuri mdogo wangu, yuko vizuri sana.
Kwako wewe Doto, unaweza kuwa na mahusiano mkiwa mbali? Kalasi kwenye mahusiano?
Ngumu hiyo. Ngumu hiyo.
Ni ngumu.
Ni ngumu hiyo.
Unaweza kukaa muda gani kukaa mbali na mpenzi wako?
Yaani ikifika leo tu kesho sijakuona pita kule.
Ha.
Oya, hizi ngapi?
3,
3,
2,
2,
2,
1.
1.
1.
Wameondoka.
Jackie kaona hata.
Jackie ameondoka. Vivian ameondoka.
Vivian.
Hatimaye mtanange umebaki kwa Rupia.
Rupia amebaki.
Rupia.
Okay. Kwa nini umeondoka safari hii?
Kwanza mi huwa napenda mwanaume wangu anatoka asubuhi, jioni niko naye.
Sasa kwani amekwambia anarudi saa ngapi kesho yake?
Yeye amesema kampuni inaweza ikawa leo amepanga wende wapi, wanaenda wapi. Mi mambo hayo ndo siyataki.
Si unaondoka naye?
Mi nataka mwanaume
Si unaondoka naye?
Unaondoka naye?
hapana, huyu sio producer wa muziki ama msanii wa maigizo. Unaweza ukaenda na mwanaume wako ukamwacha lodge akafanya kazi zake.
Si anawinda naye unaenda kuwinda.
Huyu akipangiwa yeye anatoka yeye tu na mabegi yake, mnaondoka. Sasa mimi nitaenda naye wapi?
Hamna cha kulaumu.
Wewe ukuwa nani? Hakuwa nani achana.
Mtu wa Tanga. Mtu wa Tanga.
Mapenzi kwangu mimi ndo kila kitu. Habari za mwanaume arudi.
Mtu wa Tanga. Ala msilaumu sana.
Basi sawa. Vivian, kwa nini umeondoka?
Siwezi.
Huwezi nini?
Siwezi kuwa na mwanaume ambaye atakuwa mbali na mimi wakati ambao namhitaji atakuwa.
Kwa hiyo nyinyi mtu asisafiri. Kukitokea misiba watu wasiende kuzika. Kukiwa na harusi watu wasiende. Shughuli zisifanyike kwa sababu atakuwa mbali na mimi. Nyinyi
Hajui kupika huyo.
ni mtu tu yuko kwenye kikwapa.
Anashinda kusema ukweli, hujui kupika.
Doto, kuna kwaga hata kuna ile raha unakata siku 2 3 4 hujamuona mpenzi wako.
Kivumbi leo.
Mkionana unaona kwamba penzi linaanza upya.
Sasa yeye
Sasa wewe kila siku mnanukishana kikwapa wewe uzimii.
aendi kukaa siku mbili tatu. Wao wakisafiri wanaenda mwezi, wanakaa kambi.
Yeye kakwambia anaenda mwezi.
Mimi najua wanaofanya kazi.
Wanapenda kujipa majibu hao.
Sawa, sawa. Mimi dokta nataka utuambie tu kwamba kati ya Golden Girl Rupia yumo?
Hayupo.
Hayupo. Sawa. Rupia atakuja hapa. Alafu Ami atakwenda kutuambia. Ehe. Huyo ndiye ambaye amebakia Mr. Right mpaka dakika hii, na wewe utakwenda kufanya maamuzi baada ya swali la Ami Girl.
Na baada ya kumjua kwamba sio Golden Girl, si ndio? Sawa, Mr. Right. Wakati unafika mwanzoni kabisa kuna mrembo ambaye ulimuona akakuvutia ukampenda, lakini kwa bahati mbaya yule ambaye ulimpenda na akakuvutia, yeye hakuvutiwa na wewe na hajakupenda, na ndio maana hajakuashia taa. Kwa hiyo swali linakuja kwako. Je, utataka kupambania kombe lako? Utataka kumpambania yule ambaye ulimuona na kumpenda ukataka kumshawishi, au utaendelea na huyu ambaye yeye baada ya kukuona amekupenda, amekuvutiwa na wewe na ndio maana amekuwashia taa mwanzo mwisho?
Nafikiri nikumbushe kidogo nyuma, kipindi naanza kazi nilikuwa tayari nimeshaanza mahusiano na ex wangu, na baada ya kusafiri kwenda Arusha, yeye kidogo akashindwa kunipambania, kunisubiria mpaka nirudi. Na lakini nimeona toka nimefika pia hakuwahi kuzima taa. Kwa nafikiri mwanamke ambaye ameweza kunipambania tofauti na huyu ambaye nilikuwa nimemchagua mwanzo
Utaendelea na huyu.
kabisa.
Yaani jibu lake
Thank you.
Thank you Mr.
Oh yeah.
Rice.
Sasa Mr. Right, kwa sababu huyu ndiye ambaye utaondoka naye, kabla hujaondoka naye nataka unikumbushe mwaka mmoja ulivyokabidhiwa taji la the best model in East Africa. Tupe zile moves, eh? Tupe zile moves kidogo.
Changamka wewe mtoto huyo Mr. Right.
Tupe, njoo hapa, njoo.
Mtoto ana pambamba, cheki mtoto alivyonyooka huyo.
Sogea hapa, sogea hapa tumwangalie best model in East Africa.
sound jamani, sound kidogo vinaendaga na sound.
Bwana Hassan. Yeah?
Anataka akae mbele jamani.
Anatakiwa awepo hapo.
Mziki.
Ha, kumbe anatakiwa awepo hapo bwana.
Kaa hapo mtoto bobo juu juu wewe, umechukua bahati yako hiyo.
Okay.
Nyota imewaka.
Haya. Haya, tulia hapo. Bwana, mwekee
Sema
Mziki jamani.
biti, mwekee biti, mwekee muziki.
Niwatangazie kwenu Mr. and Mrs.
Right.
Oh!
Lakini Garabi,
Imeenda
Yeah.
Mr.
hiyo.
Right hajatupa zile cuttings, zile miondoko.
Ah, imeisha, amefikia pale, imeishia. Ondoka naye bro, ondoka naye, ondoka naye, ondoka naye.
Ah, mbona hivyo?
Makofi, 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 makofi.
Ah.
Oyo.
Oh. Lulu vipi? Jikaze. Lulu vipi?
Lulu kama nakuona vile.
Lulu vipi unachanganyika wewe?
Hey.
ST Bongo, nyumbani kwanza.